Malipo kutoka kwa viwanda vya DL hayalipwi. Ndio mgogoro uliosemwa hapa wote ule. Waziri amesema hapa, kasema fulani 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 fulani. Sasa huyo DL huyo mimi nampa siku 3 kuanzia kesho, aniandikie maelezo ya kwa nini hataki kulipa, na wala hiyo tax nini hiyo tax refund isihusikwe kwenye madeni. Mwananchi ameleta majani alipwe, ndio utaratibu. Sasa kwa nini hajalipa? Nataka maelezo kwanza ya nini, nataka nimsikie kupitia barua, aniandikie, alafu tujue. Mimi niko hapa hapa Njombe, hata hiyo kesho kutwa niko hapa hapa, kesho nitakuwepo na kesho kutwa ndio siku zake za kuandika. Kesho kutwa asubuhi niko Ikulu pale saa 2 asubuhi, aje kuleta barua pale ya maelezo ya kwa nini hataki kulipa wakulima wetu, na kuanzia hapo ndio tutachukua hatua hapo. Hatuwezi kuwa tunazungumza na mtu mmoja, mkuu wa mkoa ameenda anazungushwa, mkuu wa wilaya nani sijui amekwenda mpaka waziri. Sasa mtaka kumjaribu na waziri mkuu. Tutashughulika na watu ambao hawataki kuwalipa wakulima. Katika hili tutashughulika, na bora ujipange kulipa tu. Kama ulishachukua majani, jipange kulipa bila visingizio, na kusiwe na visingizio kwamba mimi ni mwekezaji. Na hapana, mwekezaji tunataka uwekezaji sahihi na mtu ambaye ni genuine kabisa kwenye uwekezaji. Mbona wengine huku naambiwa huku Unilever wanalipa, kwa nini wengine hawalipi? Na naambiwa DL na viwanda vingine viko Kenya. Kenya kuko kimya, kimya kabisa, huku matatizo matupu. Kwa nini? Kwa nini uwekezaji ule kule unaenda smooth, lakini huku unakuwa na vikwazo vikwazo? Hatukusudii kuzungumza hizi lugha, lakini inapofikia wananchi maskini hawa hawana uwezo hawa, kilimo ndio mkombozi wao, alafu anakwenda peleka majani halipi. Haiwezekani. Lazima tuwalinde, lakini tutawalinda wote, na wewe tutakulinda, lakini lazima utoe maelezo kwanza, tuone kwa nini hutaki kulipa. Nataka kuona hiyo mantiki yako, kwa nini hutaki kulipa mpaka leo, madai kutoka mwaka jana mpaka leo, na kila ukifika DL, ukifika huko DL, ukifika DL, why DL?